Hususan kwenye zao letu la zabibu, nafikiri ndio zao lililopewa kipaumbele ndani ya mkoa wetu, halmashauri ya jiji la Dodoma, tukiwa kama ni mkoa pekee unaojitegemea katika mikoa ya Tanzania kuweza kulima zao la zabibu mojawapo Dodoma. Na si ardhi yetu imepimwa na wataalamu ikaonekana inawezekana. Sasa hili zao kama changamoto yetu wakulima tulivyoanza, tungekuwa tunawekewa vizuri miundombinu, tukaenda na system zote zinazotakiwa shambani, hususan mpaka leo tungekuwa na sehemu kubwa sana ya kipato ambacho tungesaidia hata familia na jirani, na vijana wengi wangejipatia ajira ndogo ndogo kwa sababu ya huu mradi wetu tulionao. Kwa kweli ni mradi mzuri na shamba la zabibu ambalo linaweza likatukwamua na sisi kwenye umaskini kutupeleka mahali pengine, nikatusaidia kutupunguzia adha zingine na tukasomesha hata watoto wetu na sisi wakaonekana baadaye ni watoto wenye elimu kupitia uwezo wa kulipa ada tunakuwa nao kama wakulima.
Changamoto tulizonazo hapa Gawaye, tukianzia na mkulima kwa mmoja mmoja. Kwa kweli mkulima mmoja mmoja, kubwa zaidi kwa upande wa masoko tuna changamoto kubwa sana. Kipindi cha zabibu hasa tunayotegemea kwamba ni ya masoko ni ile zabibu ya kipindi cha kiangazi, ndio zabibu yetu ambayo ina masoko zaidi. Lakini kipindi huku Gawaye masoko hatuna, kwanza hatuna wateja. Cha kwanza wateja tunafanya kutafuta sisi wenyewe wateja kutoka huko mjini, tunawapigia simu wanakuja huku wananunua zabibu kwa mabeseni au kwa ndoo. Ndoo unakuta mteja anakupa shilingi 10,000 zabibu. Kwa hiyo zabibu kusema tu kweli hatuna soko nalo. Tumejaribu kulilalamikia hilo hapo, na kipindi ambacho walikuja kuanzisha huu mradi, yule malkia alivyokuja hapa alisema kwamba atatufungulia kiwanda, tutakuwa na kiwanda, tutajenga kiwanda kikubwa hapa Gawaye na tutakuwa na masoko, lakini hilo hatujaliona kama wakulima wa Gawaye.
Swala la masoko sio tatizo sana pale ambapo wakulima wamekuwa wamekaa katika vikundi. Kwa maana mkulima mmoja mmoja ni vigumu kufikiwa na hawa watu ambao wana viwanda vya kutengeneza mvinyo. Kwa hiyo tumewashauri wakulima wakae katika vikundi ili waweze kuwa na nguvu moja katika kupanga bei, waweze kupata mnunuzi aweze kuwafikia kwa uhakika. Lakini vile vile tunaendesha hapa kituoni, tunaendesha mafunzo jinsi ya kuchakata zabibu. Kwa hiyo tumeshauri wakulima msimu unapokuwa kwamba sio mzuri sana, labda uzalishaji umezidi mahitaji ya viwanda, wakulima tumewashauri namna ya kuchakata zabibu ili watengeneze mvinyo ambao mvinyo nao baadaye wanaenda kuwauzia wenye viwanda. Wakati mwingine wenye viwanda wanakuambia kwamba tumetoshelezwa na zabibu, lakini hapo ni kwamba labda ile nguvu ya kuchakata ile zabibu kwa ajili ya kuwa mvinyo ameishiwa. Kwa hiyo atapendelea zaidi anunue mvinyo, anunue juice kutoka kwenu kuliko kununua zabibu ambayo haijachakatwa.
Katika kituo cha utafiti wa kilimo Makutupora kwa ajili ya kuja kupata teknolojia mbalimbali juu ya kilimo au uzalishaji wa zabibu. Sisi kituo chetu katika uzalishaji wa zabibu tunaanza kuanzia kutoa mbegu, lakini pia tunatoa teknolojia zote za kilimo bora cha zabibu. Sisi tuna uwezo wa kuwafikia walipo wakija kutufuata, lakini pia tunawakaribisha katika kituo chetu ili waweze kuona na kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo cha zabibu. Tunajua kuna baadhi ya wakulima ambao wanatufahamu na wanajua nini majukumu yetu na nini tunafanya, lakini bado kuna wakulima wengi ambao wanalima zabibu bado hawajaweza kukitumia kituo chao vyema kama ipasavyo.